Muungano wa madaktari nchini KMPDU umekashifu vikali tamko la waziri wa afya la kupunguza mishahara ya madaktari watarajali.
It was very contrary for the minister to come out in the Glare Summit of Health to say that they are going to pay 70,000. We can never negotiate wages backwards.
Katika kikao na madaktari hao wanagenzi, katibu mkuu wa muungano huo Davji Atellah ameonya kuwa huenda Wakenya wakatatizika kupata huduma za afya ifikapo tarehe 18 mwezi ujao endapo wizara ya afya haitatekeleza wajibu wake kuhusiana na madaktari tarajali.
From 18th, we'll have demonstration. We'll be having them almost twice a month. And these ones we'll do until the government posts these particular interns accordingly.
Pia wamekashifu mgao wa nyongeza ya shilingi bilioni 5 kwa ikulu ya rais, naibu wake na mkuu wa mawaziri, wakati pesa hizo zingetosha kuwalipa kikamilifu.
The president and the deputy president are getting a budget of 5 billion just for entertainment. And just to create a picture, that budget, 5 billion shillings, is enough to post 4,000 interns for a whole year.
Wakati huo huo, baraza la wataalam wa afya pia limetishia kuandaa mgomo katika siku 14 zijazo kuhusu pendekezo la kutaka baadhi ya mashirika ya udhibiti wa afya kuvunjwa.
The ministry and the parliament must drop the issue of declassification, defunding and merger with immediate effect and in totality. And if they do not do this within the next 14 days, then all of us shall issue a strike notice and proceed on strike.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.